Na mchezo.
Asante sana.
Okay, Yanga leo hii wamepata ushindi wa magoli 2-1 eh. Unauzungumziaje mchezo labda kwa haraka haraka?
Kwa haraka haraka nasema kwamba of course wachezaji wetu wameperform vizuri. Lakini kuna wengine ambao kidogo tulikuwa tunaona leo kama vile mpira umewakataa, lakini all in all tunashukuru tumepata ushindi, nadhani hicho ndio kitu cha muhimu.
Okay, unadhani mapungufu kwa Dar es Salaam Young Africa yalikuwa wapi mpaka wameshindwa kupata magoli mengi zaidi tofauti na kipindi cha kwanza? Kwa sababu kipindi cha kwanza walikosa nafasi nyingi, lakini walipata nafasi wakazitumia vyema. Kipindi cha pili wamepata nafasi lakini hakuna hata goli moja liliweza kupatikana. Unadhani mapungufu yalikuwa wapi katika idara ya midfield? Okay,
Sio mwalimu, kwa hiyo siwezi kuongea sana in details, lakini nafikiri ni kama nilivyosema mwanzoni, unajua kuna muda nadhani sijui wachezaji mpira unaweza ukawa unamkataa tu mtu kama of course Mayele tumeona amekosa opportunity nyingi, lakini ambacho nakiona mimi nadhani Mayele anahitaji support zaidi. Unajua yeye peke yake nahisi kama vile kuna muda anakuwa anaelemewa. Kwa hiyo mimi kama mimi, kwa ushauri wangu ningefikiri Mayele apate msaidizi wa kwamba yani hata kama yeye akiwa anaelemewa basi kuna mtu mwingine ambaye anakuwa anamboost.
Kwa hiyo unamaanisha pale mbele wanabidi wasimame maforward wawili.
Kwa mimi ndo matamanio yangu.
Wewe ungependa sasa asimame na nani? Na Heritier Makambo?
Of course. Na Makambo.
Kwa nini Makambo na si wengine?
Makambo mimi namuona ni mchezaji mzuri ambaye huu msimu hajapata nafasi kiivo kama watu wengine na naamini kwenye uwezo wake. So natamani apate nafasi ya kuonyesha kile ambacho ana uwezo nacho.
Faisali amerudi lakini bado tunamuona performance yake aliyoionyesha leo ni ambayo iko chini kabisa na iko duni. Ni kitu gani ambacho Faisali anastahili afanye ili aweze kupata